Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole hapa na kitu ambacho kaweza kukifanya Juma Lokole ni kuweza kuonekana kwa sasa hivi anamkubali, anamsifia hata kama Zari yupo kwenye mapenzi na mtu mwingine, lakini yeye kwa hilo hajali.
Yani hata kama hata yupo na nani nani sasa hivi, lakini sifa zake zitabaki pale pale, yani ataendelea kumsifia, kuongea hivi na hivi na hivi. Tunasema ni Juma Lokole na vimbwanga vyake akiwa na Zari the Boss Lady.
Kwa maana yake Juma Lokole kumbe kwa Zari hawezi kuchomoa.
Sasa sijajua lengo lake ni nini. Wakati mwingine unajua mtu anafanya ana target kitu fulani. Huona kuna kitu anakihisi kinataka kutokea, anabidi aanze kujiweka tena karibu. Au anasikia sikia kuna hiki, kuna moja mbili tatu, anajiweka karibu. Unajua Juma Lokole sio wa kumwamini sana, ukiona anafanya kitu fulani basi hata ambao wanafanyia vitu hivyo wanashtukia sana, Juma Lokole mbona tena anaanza kujirutisha kwa kasi kwangu. Kwa kitu gani anachokitaka? Au amesikia sababu anataka au huenda Zari anataka kuja Bongo tena, inabidi tena awe karibu na Zari the Boss Lady. Mbona anakuja hata kutembea?
Asije akafukuzwa kazi.
Shangaa kwambia nataka nisimamishe kazi wote. Hii Wasafi sasa hivi ni ipo chini ya Nillan, kwa hiyo inabidi nyie wengine natafuta wafanyakazi wangu wapya. Kwa hiyo Juma Lokole inabidi uendelee kujiweka karibu na boss Lady mwenyewe.
Sasa Juma Lokole hapa bwana akamposti Zari the Boss Lady na kuja kusema kwamba leo nawaambia sasa,
Ukweli na uwazi, anawaambia
kwamba leo nawaambia sasa, hakuna mwanamke Tanzania hii, hakuna mwanamke Tanzania hii anayemfikia Zari kwa lolote.
Mwanamke yeyote. Hapo ndo pamoto. Si Mama Dangote, si Esma, yani mwanamke nchi hii. Sio Afrika tena. Leo ameisogeza kidogo, amefanya kuwa nchi hii. Hakuna mwanamke anayemfikia Zari kwa lolote. Jamani kweli.
Hakuna mwanamke
anayemfikia Zari kwa lolote Tanzania hii.
Tanzania hii.
Kweli jamani. Wewe unasemaje? Labda angetoa sifa katika engo gani?
Wacha tuendelee tuone kitu ambacho pia
Kwa sababu angesema ba hakuna anayemfikia kwa pesa, hakuna mwanamke anayemfikia kwa kitu fulani, hapo tungekubali. Lakini sasa ametaja, anasema kwa kipi sasa amfikii kwa kipi?
Kwa lolote.
Kwa lolote. Hadi pesa, uzuri, nini?
Sina pesa, hakuna mwanamke Tanzania hii anayemfikia Zari kwa
Ni mmoja pale sana.
Anasema msisubiri mtu afe ndio msifie. Zari wewe ni mzuri na ni msafi. Nakupenda sana Zari. I love you. Anebisha aje tupigane.
Kwamba Zari sio hawazidi wa Tanzania. Kwa wale ambao wanawasifia kina Wema Sepetu, wakina nani, wakiona hivi wanajisikia vibaya. Kwa hiyo hao washamzoea tu Juma Lokole ndo maisha yake. Ya kugeuka geuka hivi, leo yuko anamsifia huyu kisha anabadilisha. Kwa hiyo washamzoea. Washachukua tu kawaida Juma Lokole ndo hivyo hivyo bana, acha tuende naye hivyo hivyo, tutafika tu hivyo hivyo mwisho wa siku. Lakini Juma Lokole haaminiki.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Juma, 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 nimekuita mara tatu. Kwa sababu kwamba hata wewe Lokole haumfikii. Kwa sababu kwamba mimi najua lazima akutusi na kizungu wiki hii. Ukihitaji mkalimani wa uongo nipo hapa. Kwa sababu kwamba anakushinda wewe na wapambe wenzio, sio Tanzania wote. Jifunze kubalance shobo mzee baba.
Sio kama anawazidi wa Tanzania wote, ni yeye na watu wengine ambao wanamsifia Zari the Boss Lady.
Sasa kwamba kumfikia nini idadi ya wanaume au?
Haya.
Kwa sababu kwamba ana kwamba una kichaa wewe. Ujawaona watu wazuri wenye heshima zao hapa Tanzania. Anasema tena wana hela kuliko huyo ashaboko wako wa mitandaoni.
Kwamba wanawake watu wazima hapa Tanzania ambao wako vizuri kiuchumi, kila kitu wako fresh. Inawezekana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe Zari alitongozwa kwenye ndege. Nilifikiri alijipeleka kama nyumbu. Kwamba nilifikiri alijipeleka kama nyumbu, kama nyumbu wako alivyojipeleka kwa Diamond. Usinikumbushe alivyorekodiwa enzi za Peni, alilia kweli yani. Anasema kwamba huo Uturuki, kwamba huo Uturuki, huo nini?
Kurutu.
Ukurutu, nyumbu wako ashindwe kuwatoa wakina Jumbe, amtoe mtoto wa mjini Diamond ambaye alimkuta tayari ni star na ana tuzo tatu za Kilimanjaro. Nyumbu mwenyewe ukurutu hadi leo. Nyumbu mwenyewe ukurutu hadi leo ndio atoe watu ukurutu. Anasema angemtoa Mario yule, kwamba angemtoa nini? Mira.
Mila.
Angemtoa Mira yule msanii wake wa kwanza huo ukurutu. Nyumbu wako asingekuwa hey, jamani, mimi wacha nisisome.
Kwa hapa naona si Wema.
Sasa nyumbu ni nani?
Wema si ndio alikataa hilo jina la nyumbu. Kipindi kile anamuita nyumbu, kipindi amenenepa ni si ndio maana akamwambia angemtoa Mila yule dogo, yule msanii kwa dogo ambaye alikuwa anaishi na Wema, kwa yule Mila, yule dogo Mila. Ndio anaambiwa kwa nini asingemtoa hapo hivyo.
Kumbe hapo anamlenga Wema.
Wema Sepetu na ya Wema Sepetu ya.
Kwa nyumbu huyu ni Wema. Kwa hebu ngoja nirudie tena hapa kusoma, mbona kama kaka story kana noga. Kumbe Zari alitongozwa kwenye ndege. Nilifikiri huyu amemjibu nani huyu? Huyu amemjibu mtu fulani, sasa sijui alisemaje, lakini anasema kwamba kumbe Zari alitongozwa kwenye ndege.
Majibizano hayo.
Nilifikiri alijipeleka kama nyumbu wako alivyojipeleka kwa Diamond.
Okay.
Kwamba Wema ndo aliendeka kwa Mondi. Anasema usinikumbushe alivyorekodiwa enzi za Peni, alilia kweli kweli. Anasema huo ukurutu nyumbu wako ashindwe kuwatoa wakina Jumbe, amtoe kwamba amtoe mtoto wa mjini Diamond ambaye alimkuta tayari ni star na ana tuzo 3 za Kilimanjaro Award. Nyumbu mwenyewe ukurutu hadi leo ndio awatoe watu ukurutu. Angemtoa kwanza Mira yule msanii wake wa kwanza huo ukurutu. Nyumbu wako asingekuwa ana uwezo wa kupata mtoto, angepeleka naye mtoto wake kwa Diamond. Nyo, kumbe hadi leo inawauma sana Zari kualikwa mjengoni vile. Anasema wanaojileta hawapati mapokezi makubwa vile, na wala asinge wasifia, kwamba wala asinge sifiwa. Ulimsikia Diamond alivyomsifia Zari baada ya kuondoka, aliitwa very professional na akamshukuru Mungu kwa Zari kumzalia. Jamani, anasema kwamba jamani, kasifiwa huyo aliyemtoa ukurutu, bado anahaha, anakumbukwa kutwa kuuliza Zuchu kama Diamond anamuongelea vizuri. Diamond anamuongelea kwa lipi tena? Ni ile mifupa au ni nini? Anasema Diamond ni wa kimataifa bwana, hawezi kurudia mtu ambaye alimuacha. Hivi toka ameachana na Diamond, nyumbu kabadili wanaume wangapi? Anasema alitunga hadi ana mimba hewa ya Idris. Alijizawadia range feki na kumtusi Diamond siku ile. Anasema kakata hadi utumbo, lakini Diamond kagoma kurudi. Unawaza kwamba unawaza wanaume wa Zari, waza msululu wa nyumbu wako kwanza, at least wazari wa maana.
Watu wanaandika makala.
Hiski. Kuna nyingine tena hapa akaja akasema Zari atakwenda tena na tena mjengoni kwa Diamond, kashapiga muhuri wa moto ambao nyumbu wako kaadmit aliumia sana hadi leo. Anasema nyumbu ataishia hivyo hivyo kumsifia Diamond mitandaoni. Mitandaoni, ila Madale na Mbezi ataiona kwenye Insta tu kama wewe na mimi. Oh, mara tulibadilishana damu, mara Zari is living my life. Oh, mimba ya Tiffah iliniuma sana. Sasa yote ya nini kama hajamisi huyo aliyemtoa ukurutu. Anasema mbona Diamond hajamtaja popote? Oh, mimi ndo mwanamke pekee aliyotaka kunioa, mbona kuolewa sasa? Au Hamisa aliharibu mitambo au CK? Anasema sasa walibadilishana damu, mbona hakuolewa? Sifa zote kwa Diamond, kila siku ndoa ipo wapi? Anasema na mbona hajarudiwa hadi leo? Maskini mtoto wa Madale, mtoto wa Tandale, kamkaushia kinyama hadi huruma isee. Anamchora tu kwamba anamchora tu nyumbu anavyotapatapa kila interview, na hata akirudiwa yule ni mafichoni tu, maana sio kwa kuchoka kule. Usitegemee hata siku moja utamuona ataonekana public na Diamond tena kama zamani. Timu nyumbu, mkubali mkatae, Anasema